Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye kipindi chako hiki. Nikikujibu tu moja kwa moja kuhusu hali ya siasa za nchi yetu kuelekea uchaguzi mkuu, mimi nadhani hali ni nzuri kisiasa kwa sababu nikikizungumzia chama changu cha ACT Wazalendo kimejipanga kushiriki uchaguzi mkuu na kuthibitisha umakini wetu kwenye zoezi hili la uchaguzi linalokuja. Tumehakikisha kwamba tunatoa fursa kwa wanachama wetu wote waweze kushiriki uchaguzi kwa kuchukua fomu za kuomba nafasi za uongozi. Kwa hiyo tunaamini kwenye kata zote na majimbo yote na hata kwenye ngazi ya urais tutashiriki, tutaweka wagombea. Na kama ulivyosema, mimi mwenyewe nimeshatia nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Kivule na nasubiri sasa hivi maamuzi ya vikao vya chama ambavyo vitaketi muda sio mrefu kutoka sasa ili kuweza sasa kuteua watakaopeperusha bendera ya chama. Kwa hiyo kiujumla, nadhani mambo yanakwenda vizuri, lakini kwenye kila jambo ambalo linaandaliwa na binadamu changamoto hazikosekani. Tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na changamoto kubwa sana za sheria za uchaguzi, hasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, muundo wake. Unaona tume hii iliyopo inapingana kabisa na matakwa ya sheria. Sheria mpya ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inasema wajumbe wa tume watapatikana kwa njia za ushindani, maanake wataomba. Lakini tume iliyopo wajumbe wote ni wa tume ya zamani ambao walipatikana kwenye sheria kutokana na sheria ya zamani. Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu ukiwaacha wajumbe hawa hawa wako ambao wana historia ya unasaba na Chama cha Mapinduzi. Kuna kamishna mmoja wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi anaitwa Omar Ramadhani Mapuri, alikuwa ni katibu mwenezi wa itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unapokuwa na mwanasiasa kutoka chama tawala yupo kwenye tume ya uchaguzi ambayo inategemewa kusimama kama refarii ambayo haina nasaba na chama chochote, maana yake ni kwamba itakuwa ni vigumu sana kuzuia hisia za upendeleo kwa chama chake, hasa pale itakapokuwa inaonekana chama kinashindwa kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya changamoto, lakini kama ambavyo ilivyo kawaida, changamoto yoyote inakabiliwa, huwezi kuikimbia. Kuikimbia sio namna ya kutafuta suluhisho. Kwa hiyo sisi tumeweka azimio kama chama kwamba tutaingia kwenye uchaguzi, tutapambana tukiwa ndani ya uchaguzi, tupate nafasi ya kwenda kwenye vyombo vya maamuzi kama bunge, ambako ndiko sheria zinapotungwa na ndiko sheria zinapobadilishwa. Tunaamini uwepo wetu ndani ya bunge, uwepo wetu kwenye halmashauri utasaidia sana, kama sio kupunguza basi kumaliza kabisa tatizo. Tatizo hili la kuwa na sheria mbovu ambazo mwisho wa siku zinapelekea mali za maisha ya watu zinakuwa mbaya. Yeah. Kwanza lazima ifahamike, iko wazi kwenye historia ya nchi yetu kwamba huu uchaguzi unaofanyika mwaka huu sio wa kwanza unaoshirikisha vyama vingi vya kisiasa. Na chaguzi zilizotangulia kuanzia mwaka 1995 ni chaguzi ambazo zimefanyika chini ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilitungwa mwaka 77. Na mifumo ambayo ipo inayoendesha uchaguzi wa mwaka huu ni mifumo ile ile ambayo tumekuwa nayo miaka yote. Lakini licha ya mifumo hii kuwepo kwa wakati wote, vyama vya upinzani vimeshiriki uchaguzi na kwa nyakati tofauti vimechaguliwa kwa kiwango kikubwa sana. Kuna jimbo kwa mfano kama la Karatu, mbunge wake alitoka chama cha upinzani ambaye aliongoza pale mpaka alipoamua kuacha mwenyewe kutoka chama cha upinzani, chini ya mifumo hii hii, chini ya katiba hii hii. Kwa hiyo ninaposema kwamba changamoto lazima zikabiliwe kwa kushiriki uchaguzi, ninajua kwamba historia imekuwa ikituonyesha hivyo wakati wote. Huu sio uchaguzi wa kwanza. Uchaguzi wa kwanza mwaka 95 wapinzani wameshiriki wakapata wabunge wachache sana. Mwaka 2000 wakapata wengi, 2005 wakapata wengi zaidi, 2010 wengi zaidi, 2015 ndio wengi zaidi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kwa kutokushiriki ndio changamoto zilizopo zitaondolewa. Kwa nini nakwambia hivyo? Wanaoamini kwamba usiposhiriki uchaguzi utaifanya serikali itakayotokana na uchaguzi ulioshirikisha watu wachache ikose uhalali, hawajui sheria.
Amesema hakuna uchaguzi.
Wamesema watazuia uchaguzi, lakini ukiwaangalia wanakwambia watazuia uchaguzi, watazuiaje? Hakuna hata mmoja atakupa jibu sahihi. Hakuna kuzuia, yani kuzuia maana yake ni kugangamala. Ulishawahi kuona kitu kinazuiwa kwa mazungumzo? Hivyo sasa hivi ukiambiwa zuia au magari yasipite hapo, utaanza kuzungumza au utachukua hatua kuweka magogo magari yasipite? Ndio utakuwa umezuia. Ndio maana nakwambia ukienda kuwauliza kwamba uchaguzi mtazuiaje, hakuna hata mmoja atakupa jibu sahihi. Majibu yanayokuja ndio kama hayo ya kichekesho kwamba tutaongea na asasi, sisi tutafanyaje. Sasa ulishawahi kuona wapi nchi duniani imezuia uchaguzi? Yaani kikundi fulani cha watu kwenye nchi kimezuia uchaguzi kwa kwenda kuzungumza na wahisani au wadau wa maendeleo, sio vitu gani?
Kuzuia manake ni violence. Hakifanyiki hiki. Sasa kuzuia uchaguzi kwanza peke yake hilo ni kosa la jinai, kwa sababu unaingilia haki za watu kwenda kutimiza wajibu wao wa kupiga kura, wa kuchagua na kuchaguliwa. Ni kosa hilo. We kama unaona uchaguzi hautakuwa huru, usiende, susa. Yaani neno sahihi ilikuwa tunasusia uchaguzi. Ukisusia hamna mtu anakulazimisha, wala sio tatizo, wala utakuwa hujavunja sheria. Lakini ukizuia unakuwa umefanya makosa. CCM wamesema watatiki. Wanaposema watatiki, sisi tunafurahi kwa sababu kutiki anaweza akatutikia hata sisi, kwa sababu kura ni siri. Hawajasema tunakwenda kutiki kwa CCM. Yaani CCM wenyewe wenye hiyo kauli mbiu, hakuna mahala wamesema watakwenda kutiki kwa CCM. Wenyewe wamesema Oktoba tunatiki. Sasa Oktoba wanaoshiriki uchaguzi sio CCM peke yao. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba watakwenda kutiki, maana yake ni kwamba sio kwamba wataenda kutiki kwa CCM. Wataenda kutiki hata kwetu sisi ACT Wazalendo. Unaona? Lakini sisi tutakaolinda kura, kulinda kura ni kuzuia uhalifu. Na wajibu wa kuzuia uhalifu ni wajibu wa kila mwananchi kwenye maeneo yote, sio kwenye uchaguzi tu. Ndio maana ni wajibu wako kuzuia wezi wasije kuiba hapa. Sisi kwanza tutahakikisha hakuna mtu analeta kula zingine nje ya kituo. No, hiyo sio violence. Hiyo ni kuzuia mhalifu, kama ambavyo wewe unazuia mtu asije kuvamia nyumba yake akavunja mlango. Ni haki yako kisheria. Yaani kuzuia mwizi asije hapa, hiyo sio violence, ni haki yako. Kuzuia mtu asije kukuchoma kisu, hiyo ni haki yako. Linda kura. Sisi hatuzuii uchaguzi. Wale wanaozuia uchaguzi ndio kosa la jinai. Kwa sababu unawazuia watu wasiende kupiga kura. Unawazuia watu wasiende kushiriki kuchaguliwa. Hilo ni kosa kwa sababu ni haki yake, ni hiari ya kwenda au kutokwenda. Sasa wewe unaposema unaenda kumzuia mtu ambaye yuko hiari kwenda kupiga kura, unakuwa unafanya kosa. Lakini mimi naenda kumzuia mwizi asije kuleta kura feki hapa. Natimiza wajibu wangu kisheria na natakiwa nipongezwe. Yaani kimsingi Watanzania walipaswa kutupongeza sisi tunaoenda kuzuia uhalifu unaotokana na wizi wa kura. Kila kituo kina idadi ya wapiga kura. Kwa hiyo atakaye kuja mtu ambaye jina lake alipo pale, maana yake hiyo ni kura feki inayotaka kuja kuingia, tutamzuia asipige kura. Kwa sababu tutamuuliza kitambulisho chako kiko wapi wakati tukiwa kwenye foleni za kwenda kupiga kura. Na kwa sababu zoezi la kupiga kura linaanza asubuhi mpaka jioni, na watakao kwenda kupiga kura miongoni mwao ni wanachama wetu, watakuwa wanahakikisha anayeenda kupiga kura kwenye kituo chao wanamjua. Ukija kujua na kukamata na kupeleka kituo. Kila mwananchi chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anao wajibu kuhakikisha katiba inalindwa. Katiba ndio imetupa haki sisi ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo utakapoona mtu anakuja kwenye kituo ambacho sio chake, anataka kupiga kura, jina lake halipo kwenye orodha ya wapiga kura, ukimkamata kumpeleka polisi unakuwa umetimiza wajibu wako. Hakuna mahala popote wamesema jukumu la kuzuia mwizi au mhalifu ni la polisi au ni la tume au ni la nani. Ni la kila mwananchi wa Tanzania. Orodha ya majina ya watu waliojiandikisha kupiga kura kwenye kila kituo imebandikwa nje ya kituo. Kwa hiyo ukienda pale unaangalia jina lako. Na kwa sababu kituo hiki walioandikishwa ni watu wanakaa eneo hili, maana yake obvious utakuwa unajua. Kama mimi sikujui, basi jirani yako atakuwa anakujua. Nikikutilia mashaka, nikikuuliza lazima utoe maelezo kwamba wewe hapa unakaa wapi, umetokea. Huo sio uhuru. Huo sio uhuru kwa sababu nina uhakika jina lako hapa halipo. Mimi nadhibiti mhalifu anayetaka kuja kuharibu uchaguzi. Kwa hiyo unapokuja kwenye kituo ambacho sio kituo chako, hukujiandikisha pale, unakuja kuvuruga uchaguzi. Hakuna lugha nyingine ambayo inaweza kuzungumza. Mimi nilichosema nazungumzia chama changu kwa sababu sera hiyo ni ya chama changu, na kila chama kina hiari ya kuingia au kutokuingia kwenye uchaguzi. Kutokuingia kwenye uchaguzi sio kosa kama nilivyosema awali. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwenda kulinda kura, na nimekwambia kila uchaguzi unapofanyika changamoto zake zinatokana na wakati uliopo na mazingira husika. Changamoto za uchaguzi wa mwaka 2020 hazifanani na changamoto za uchaguzi wa mwaka 2015. Hazifanani na changamoto za uchaguzi wa mwaka 2010. Sasa 2025 kwa sababu uchaguzi bado haujafanyika, lakini tunafunzwa kwenye chaguzi zilizopita. Ndio maana nimesema la kwanza, kila wanachama wetu waliojiandikisha kwenye vituo vyote vya kupigia kura tumewapa jukumu la kuhakikisha wanaokuja kupiga kura ni wale waliojiandikisha kwenye vituo na majina yao yapo kwenye daftari. Kwa hiyo kila mpiga kura ana wajibu wa kumjua anayemfuatia ni nani. Hivyo hivyo, kwa hiyo kunakuwa kuna mnyororo. Kama wewe jina lako la 63 unatakiwa kujua wa 62 ni nani na wa 64 ni nani. Na wa 64 naye ana wajibu wa kujua wa 65 ni nani na wa 67 ni nani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunakuwa tumeshaweza kufanikiwa kupunguza uwezekano wa watu kutoka nje ya kituo kuja kupiga kura. Lakini tutahakikisha idadi ya wapiga kura haitofautiani na kura zilizopigwa kwenye boksi. Kwa maana idadi haizidi na inaweza ikapungua, lakini pia hata ikipungua, wanaopiga kura zile wale ni wale walioandikishwa, wawe ni wale walioandikishwa. Hiyo ndio namna ya kulinda kura. Kwanza, Madeleka ni mwanaharakati. Kihistoria ni mwanaharakati Ambaye ni wakili na ambaye aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Haki iliyonipa, haki niliyoitumia kujiunga Chadema, ndio haki hiyo hiyo nimeitumia kujiunga ACT. Na hiyo haki inapatikana chini ya ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kila raia wa Tanzania anayo haki kwa hiari yake mwenyewe kujiunga na chama chochote anachotaka. Kwa hiyo unapojiunga na unapojiondoa, hiyo ni haki yako, na wala hata uwajibiki kutoa sababu. Lakini kwa sasa hivi nimeona ACT Wazalendo ndicho chama kilichobaki ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania kupambana na CCM. Kupambana na CCM hakufanywi kwa kumwacha CCM pekee aendelee kukaa kwenye madaraka akijipa ushindi ambao hastahili. Unatakiwa upambane naye. Yaani tumejifunza kwenye historia kwamba kama Nyerere asingeshiriki uchaguzi nchi isingepata uhuru. Kama kina Mkwawa licha ya kwamba walipigwa, leo wanaheshimika kwa sababu walipambana kuonyesha kwamba walikuwa wanakerwa kutawaliwa na wageni. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiswahili unasema kama nguvu huna basi hata mkwara. Kwa hiyo hata kama huwezi kumshinda CCM, basi usimwachie tu apite bila kupingwa, ingia tu uonekane kwamba ulishiriki kupambana naye hata kama atakushinda. Na imekuwa hivyo ikileta mafanikio kwa wote ambao walikuwa wakipambana. Lakini kuacha kupambana hakuwezi kwa namna yoyote ile kuondoa changamoto zilizopo. Yaani anayepambana kuondoa changamoto hata akishindwa anaheshimika kwa ushujaa na ujasiri aliouonyesha. Lakini anayeacha kushiriki mapambano hawezi kuheshimika kwa sababu hamna jitihada yoyote aliyokuwa kaifanya kuweza kuondoa zile changamoto ambazo zingepaswa kuondolewa kwa yeye kwa kushiriki uchaguzi.